Hapa njoo tusalimie. Wow. Amen. Chukua mic Barnaba tusalimie.
Bwana Yesu asifiwe. Uwe hai. Mimi nimekuja leo juma la pili la kwanza kabisa mwaka 2020. Lakini tangu nikanyaga ile kanisa nimetimiza mwaka mmoja, si ndio baba? Nilikuja mara moja, nililetwa na rafiki yangu anaitwa Getruda, yuko pale. Getruda, nyosha mkono. Huyu ndo Getruda.
Njoo Getruda, njoo. Rafiki mzuri sana huyu.
Yeah. Huyu ni mtu ambaye aliniambia tuje hapa. Ni mwaka sasa unakatika.
Gertrude, kidogo subiri Barnaba. Gertrude amekuwa karibu sana na ofisi ya mapambo na usmart humu ndani, ambaye yuko chini ya Mama Kimati.
Kweli.
Simama Mama Kimati. Aha. Njoo Mama Kimati, njoo na mwanao. Ujue umezaa, kwa hiyo umemzaa Gertrude, Gertrude amemzaa Barnaba.
Kweli.
Aha. Sinaleta baraka. Huyu mama ukiona kunapendeza basi anafanya kazi yake. Anajitoa kwa ajili ya Mungu, halipwi chochote.
Amen.
Na huyu ni mwanawe wa mwisho wa kumzaa. Ana miaka 22, sijui 23. Endelea, endelea bana.
Kwa hiyo Getruda aliniambia tuende ukamwone Mungu. Kwa sababu nilimlalamikia 2 years before mambo yangu alikuwa hajakaa vizuri, muziki wangu uliyumba kidogo. Saa zingine mna enjoy huku nje, lakini sisi pia tuko na Mungu kwa sababu Roho wa Mungu ndo anatuongoza kwenye kweli na ndio maana tunafanya vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nobody is perfect. You can't be perfect 100%, lakini at least uwe kwenye mikono ya Mungu iliyo salama. Kwa hiyo nilipomsh
Ngoja kwanza, nimeipenda hiyo. Nobody is perfect.
perfect
At least uwe
kuna Mungu.
kwenye mikono ya nani?
Mungu.
Ndicho ninachompendea kwa Barnaba. Amen.
Nashukuru.
Ukiangalia kwenye ile timu ya wanafunzi wa Yesu ile, Petro alikuwa ni mtu mwenye hasira sana.
Ni kweli.
Na utaona mpaka dakika ya mwisho Petro alimkata askari sikio. Mpaka Yesu anamwambia, rudisha upanga alani mwake. Akamwambia uhai kwa upanga atakufa kwa. Lakini ndani ya timu ya Yesu kulikuwa mtu anaitwa Yuda, alikuwa ni mwizi. Alikuwa ni mwizi na msaliti. Lakini alikuwa vile close na nani? Na Yesu. Wale wana wa nani Yakobo wale kina Andrea na ndugu yake wale. Wanafika Samaria, Yesu apokelewi, alafu wanasema Bwana Yesu vipi tushushe moto hapa uangamize wote hawa? Yesu akamwambia nyinyi hamjui roho gani mlionayo. Mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali kuokoa kilichopotea. Hapa ni kwa kila mtu WRM.
Kweli.
Barnaba, hapa ni kwako, jisikie kama uko nyumbani na usihukumiwe.
Nashukuru.
Eneo lako lilonalo usifanye haraka, mtumikie Mungu amekuweka hapo kwanza.
Amen. Amen.
Wewe hujui tu, lakini lazima umtaje Mungu kweli kweli na useme vizuri katika sehemu yako.
Amen. Amen.
Sawa?
Nashukuru sana.
Ehe. Mpaka unafika hapa kuna roho imekusukuma kuja.
Ni kweli. Ni kweli.
Hivyo simama. Hivyo wakati mnacheza mpira, mlikuwa mwendi kwa mashetani? Huyu hivyo mapunda. Mlikuwa mwendi kwa washauri?
Ndio, ni kweli.
Tulikuwa tunaenda.
Mlikuwa mlishwi dawa?
Nalishwa sana tu.
Lakini ulijisikia kufika hapa, si ndio?
Ndio, ndio.
Ulipewa masharti yoyote kwa uhuru wako, si ndio?
Hapana. Ndio.
Mpaka sasa hivi unajisikia kuwepo.
Niko nyumbani.
Umeambiwa acha kazi yako.
Hapana.
Okay. Sawa.
Mungu akubariki sana. Kaa na Mungu akubariki. Kwa hiyo ngoja nataka ni Barnaba.
Ndio.
Leo nimekutaja. More, wewe ni Mbarikiwa wa Bwana. Wewe ni mbarikiwa wa Bwana.
Ndio baba.
Miongoni mwa watu ambao nawafurahia kuwa nao pia waliobarikiwa ni Morel kutoka Arusha.
Amen.
Siongei mengi sana, lakini ulishapewa masharti yoyote?
Hapana.
Ile gari kama uliona naitumia ile, alinipa Morel. Ile Nissan ile milioni mia ngapi?
Dola 156,000.
Amen.
Mbona umestuka? Hebu simama. Mbona umestuka?
Nimeipenda hiyo baba.
Dakika moja ulikuwa umenipotea sijakuona. Habari za mwaka mpya.
Kwa kweli namshukuru Mungu.
Wewe nakujua sana. Dakika moja tu, Mungu alimekufanyia nini wewe?
Mungu aliniponya ukimwi.
Basi.
Hallelujah.
Nakupenda kwa sababu uko huru. Mbona amekaa nyuma, inawezekana yeye ameponywa lakini hajawahi kutoa kitu kikubwa kwa prophet. Kwa hiyo amesikia jamaa anasema ile baba ambaye alikuwa anatembelea ile ni nimenunua dola 100,000 na akasema ai! Mimi namwambia mbona stuka, akasema nimeipenda hiyo. Ninakuombea Bwana akufanye kuwa tajiri mkubwa.
I pray for you. The Lord make you a great rich one.
Bwana akufanye kuwa tajiri mkubwa.
The Lord make you a great rich one.
Kila mtu ana ya kwake humu ndani.
Kweli.
Jaji simama. I love you. You are my son. I'm very happy to have you.
Thank you.
Ninafurahi sana kuwa na mwanangu huyu, sawa eh? Sikiliza, ninao wengi. Amen.
Amen.
Ninao wengi, lakini I feel good to have my son.
Wengi.
Katika mwili it's like my daddy, my father, but in the spirit this is my son. Huyu ni Jaji Mgeta wa Mahakama Kuu kitengo cha ardhi, ni mwaminifu.
Amen.
Ni mwaminifu.
Mwaminifu.
Miongoni mwa watu ambao yani wanastahili kuwa juu. Mimi nasema kama prophet ni huyu.
Amen.
Mimi namfahamu usiku, mchana, asubuhi, jioni. Honest man. Tupate wapi mtu mwenye roho njema kama huyu? Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Kaa. This is my engineer.
Amen.
Ezra. Najua Bukoba wanamuona. God is good. Nikisema God is good, God is good. Amen.
Amen.
Uwe hai. Simama Kashaija. Kashaija mnamjua wengi. Haya, Mungu awabariki. Yaani makofi maana wanakujua na shuhuda yako. Kwa hiyo Barnaba uwe huru kabisa.
Ndio.
Endelea kwa wengine wako kule sijawataja. Aha.
Kwa hiyo Yesu aliniambia twende ukamwone au twende ukaone wokovu. Nilikuja hapa Jumapili moja. Baada ya hapo nikaingia majukumuni, lakini ushuhuda wangu wa leo, siku nilikanyaga hii nyumba, baba yangu, mambo yangu yote yalibadilika. Getruda shahidi, muziki ulibadilika, maisha mapya yalibadilika, safari mpya ilibadilika. Na kwa nini leo niko hapa? Getruda aliniambia tuende leo ni Jumapili ya kwanza mwaka unaofuata tangu uende kwenye nyumba ya baba, lakini twende ukaseme neno la shukrani, twende ukamwambie asante, lakini twende pia ukapate baraka za ulinzi mpya pia. Nimekuja hapa, lakini wakati wa Mungu ni wakati wa Mungu. Miujiza ambayo Mwenyezi Mungu amenitendea baada ya kukanyaga nyumba hii, nilichukua chupa hiyo ya maji ambayo huyo jamaa alikuwa akikimbia hiyo chupa. Father alinipa chupa pale juu, nakumbuka, si ndio? Na mafuta ya kupaka nikiwa natoka nyumbani kwangu. Nimekuwa kila nikipaka hayo mafuta na nikienda kwenye stage, the stage is going to be fire. Bwana Yesu asifiwe. Asante.
Niletee mafuta hayo na maji.
Asante sana. Kwa hiyo Niko hapa kumshukuru Father Prophet, kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuambia ushuhuda huu ni wa kweli. Maji ni ya baraka kweli, na chupa ile iliisha na nimekuja leo kwa Father. Asante sana, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru. Miujiza hii ni ya kweli, sio uongo. Mimi ni msanii naimba, lakini nimekuwa kila nikienda stage Father, nikwambie Getrude shahidi, lazima ni nyunyuze ya maji. Albamu yangu imetoka mwaka jana, inaitwa Gold. Na hiyo albamu yangu ilibarikiwa kwa sababu ya maji haya. Niliweza kuwa namba 2 kwenye kuuza albamu yangu East Africa. Kwa hiyo Bwana Yesu asifiwe. Ni maji haya na mafuta haya.
Kwa sababu sema tena,
Nimeweza kufanikiwa kwa sababu nilipata maji ya baraka, na nimekuwa namba 2 kwa sababu miujiza hii ni ya kweli. Kwa maji haya na mafuta haya, na leo nimepewa tena na nayatunza kweli kweli. Ilifika hatua
albamu imeuza namba 2 East Africa.
namba 2 East Africa, namba 2, namba kwanza, namba 1 alikuwa ni Vanessa, namba 2 ni Barnaba last year. Na chupa hii ilipokuwa inaisha, kwa sababu nilikuwa kwenye majukumu ya kikazi na saa nyingine tunakaa mikoani sana, nikwambie tu Father, ilibaki nusu, nikaidilute kwenye maji ya uhai, alafu nikaa natumia tena. So Bwana Yesu asifiwe. Ni ushuhuda wa kweli kabisa, mafanikio yapo katika nyumba hii, katika imani iliyo ya kweli, katika ulimwengu ulio wa kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kushukuru Father Prophet. Wewe ni baba yangu, ulinibariki, ulinitakasa. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Amen. Amen.
Nashukuru sana.
Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana.
Hebu tumnyoshee mikono Barnaba, tumuombee Mungu amlinde, Mungu ampiganie, Mungu azidi kumpa wokovu wake. Omba pale ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea Barnaba, anaibeba bado Tanzania kama walivyo wasanii wengine. Ninajua Bwana, kama si wewe asingeweza kuinua nchi hii, e Bwana, katika usanii. Bwana, ukamsimamie, ukampiganie, ukamlinde, maana anajulikana mbele zako. Wito wake usiondoke kwako. Bwana, awatoe nje wanaomhukumu, lakini asimame tu katika njia zako. Yesu, asante kwa sababu hautamwacha wala kumpungukia. Mashetani atakaporushwa juu yake yakimbie kwa njia saba. Asante Bwana kwa sababu moyo wake uko mikononi mwako. Ndio maana hata sasa amekuja tena kwako. Ulimpigania mwaka jana alipokuja akiwa amepata maji ubavuni mwa Yesu na mafuta akayatumia, na Bwana ukampa kuwa namba 2 katika East Africa kwa albamu iliyoongoza. Bwana ukamuinue, ukamlinde, ukamuinue zaidi kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki Barnaba, hapa ni kwako, karibu sana tena.